Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika ilmu lfiziyai lquran, kwa maana maarifa ya ilmu ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka siku ya leo tunaendelea na darsa letu la ilmu lfiziyai lquran. Bila shaka tulipokuwa pale Ghazali Muslim School, tulipokuwa tukisoma tafsiri ya Quran na tulipofika katika aya hii, aya ya 45 katika surati Nur, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlain wa minhum man yamshi ala arba'in yakhluqu Allahu ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Tunakwenda sawa hapo? Tulipofika katika aya hii inayosema wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba viumbe wote kutokana na maji. Allah kaumba viumbe wote kutokana na nini?
Na maji.
Faminhum man yamshi ala batnihi, miongoni mwa hao viumbe wapo ambao wanaotembea kwa kutumia matumbo yao. Wa minhum man yamshi ala rijlain, miongoni mwao wapo wale ambao wanatembea kwa miguu miwili. Wa minhum man yamshi ala arba'in, na miongoni mwao wapo wale ambao wanaotembea kwa miguu minne. Yakhluqu Allahu ma yasha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaumba maumbile ya aina mbalimbali vile atakavyo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Kufanya hivyo ni kwa sababu Allah anataka kuonyesha dhahiri kwamba hakika yeye Allah kwa kila kitu ni muweza. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Katika hali ya namna hii, mashehe zetu wakatuambia tunaposema faminhum man yamshi ala batnihi, miongoni mwa hao viumbe walioumbwa na Allah wapo wale ambao wanaotembea kwa kutumia matumbo yao. Mashekhe zetu wakatuambia hapa kuna vitu vinavyoitwa rumuzwe alilmi, maana yake kuna alama za uwepo wa milango ya Ilmu. Maana yake panahitajika tuanze kuwachunguza hawa viumbe wanaotembea kwa kutumia nini? Matumbo yao. Tutapata ukuu wa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia viumbe hao, na tutasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Tutasema Mola wetu haujaumba haya yanayoelezwa hapa kwa mchezo, bali hakika yake Mwenyezi Mungu tulinde na utunusuru kutokana na adhabu ya moto mkali wa Jahannam. Tazama sasa hawa ambao wanaotembea kwa kutumia matumbo yao, akiwemo mdudu anaitwa nyoka. Sikiliza mashekh zetu walituambia nini sasa. Mashekh zetu walisema huyu nyoka ana mambo mengi sana ya kushangaza na ana vitu vingi sana vinavyomfanya mtu kumjua vema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na bila shaka utaiamini Qur'ani harfiyan, nje ndani, biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Mashekh zetu wakatuambia hivi, yujadu inda thubani fathata al-anfi walakin birraghmi min wujudiha fahiya laysat almas'ulatu an hasati shammi falmas'ulu an hasati shammi huwa lisan. Tuseme tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wamesema mashekh zetu, yujadu inda thuban, kuna vitu vinapatikana kwa mdudu anaitwa thubani au nyoka. Tunakwenda sawa?
Naam.
We mzee, tunakwenda sawa? Nyoka ana vitu fulani katika hali ifuatayo. Ana nini? Fathata al-anfi, ana tundu za pua. Nyoka anazo tundu za pua. Tunakwenda vizuri eh?
Naam.
Sisi wanadamu tundu za pua zinatumika kwa mambo mengi, mojawapo kwa ajili ya tanafusul hawa, kuvuta nini? Hewa. Na jambo la pili ashamu, kwa ajili ya kunusa. Tunakwenda sawa? Kwa mwanadamu ipo katika hali ya namna hiyo. Je, kwa nyoka iko hivyo? Allah Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii mwishoni kabisa, yakhluqullahu ma yasha, anaumba Mwenyezi Mungu maumbile kwa namna atakavyo. Tunakwenda sawa? Haya, huyu nyoka ana tundu mbili za pua, walakin birraghmi, lakini kinachoshangaza min wujudiha, hata kama zipo hizo tundu za pua, laisatil mas'ulu an hasati shammi, hazihusiki kabisa na kutengeneza hisia ya kunusa kwa huyu nyoka. Nyoka hanusi kwa kutumia pua, we mzee, pua kwa ajili ya kuvutia hewa tu basi, lakini hana matumizi ya kutumia pua kwa ajili ya kunusia kama anavyotumia pua nani? Mwanadamu. Tofauti kabisa na namna alivyonyoka. Yakhluqullahu ma yasha, Mwenyezi Mungu anaumba vile anavyotaka katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa kama pua nyoka hazitumii kwa ajili ya kunusia, haya anatumia nini? Falmasulu an hasati shammi huwa lisan. Bila shaka nyoka, yani ili aweze kupata hisia za kunusa kitu, basi anatumia ulimi wake. Ulimi wa nyoka ndio unatumiwa kwa ajili ya yeye nyoka kunusa katika hali ya aina moja au nyingine, sio pua. We mzee, tunakwenda sawa?
Naam.
Tunakwenda vizuri?
Naam.
Haithu yaqumu thubanu biikhraji lisanihi wa tahrikihi fi kulli littijahat bisuratin ashwaiya, kiasi ambacho anasimama au kiasi ambacho huyu nyoka katika tukio analolifanya huwa anatoa ulimi wake, anatoa ulimi nje, wa tahrikihi, na kuutikisa ule ulimi fi kulli littijahat, katika pande zote, juu, chini, mbele, yani kushoto, kulia, anafanya hivyo nyoka katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Haya, tena bisuratin ashwaiyan, katika sura ambayo sio rasmi, yani anafanya vice, yani haina mpangilio maalum, anaweza kupeka kushoto, kulia, hivyo yani suratul ashwaiya katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunataka uone kwa nini Allah anasema yakhluqullahu Ma yasha, anaumba Allah subhanahu wa ta'ala aina ya maumbile na utendaji wake katika vile anavyotaka yeye Allah subhanahu. Qur'ani yo ujue, ukisoma Qur'ani umesoma kila kitu, lakini inahitaji ainul basiri, jicho linalofanyaje, linaloona. Unaweza ukaa na macho lakini uoni we mzee. Na wengi katika wale ambao wanapinga pinga sana kila kitu hakipo, wanayo macho lakini hayaoni. Ndio shida yao iko hapo katika mazingira. Yaani hata darasa hili litakuja jitu linasema haipo hiyo, halioni. Sasa kwa nini utasemaje ipo wakati huna macho? Lazima useme tu hakuna katika mazingira kama tunakwenda sawa. Haya, ikiwa huyu nyoka anapotoa ule ulimi wake na akawa anautikisa katika pande zote, tena kwa sura ya ashwaiyan, fayaqumu lisanu biltiqati rawaihi almawjudati fil hawa, ulimi namna unavyofanya huwa unaokota au unanasa harufu almawjudati fil hawa, ambayo inayozagana kutembea katika hewa. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo nyoka anavotoa ulimi wake ule pap, unanasa harufu ambayo inayokuwa ile harufu inatembea katika hewa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yakhluqullahu ma yasha, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anaumba maumbile na utendaji vile anavyotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Lakini watamyizuha, na kupambanua kabisa, hii ni harufu ya kiumbe fulani, au hii ni harufu ya kiumbe hai, hii ni harufu ya mmea na mfano wa hayo. Ulimi wa nyoka unafanya kazi hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Wewe muone nyoka tu kafikiria ni waajabu ajabu. Na hiyo inakuwaje katika hali ya namna hiyo? An tariqi iltiqati aljuz'iyati daqiqati almuntashirati fil jaw, ni kwa sababu ulimi anapoutoa huyu nyoka, basi ule ulimi wake huwa unanasa juz'iyat, vijipande vya atom, naita molekuli, ndio inanasa ile. Ikishanasa katika hali za namna hiyo, au maada katika lugha nyingine. Sasa baada ya tena inakuwa dakika, ni vipande vidogo vidogo kama atom fulani hivi ndogo sana katika hali za namna hiyo, almuntashirati fil jawi, ambazo zinakuwa zimezagaa katika anga. Kwa hiyo akitoa ulimi ule pap, ananasa zile molekuli, zinampelekea yeye kujua harufu, yani harufu ya kiumbe hai ima cha mmea au kadha, katika hali za namna hiyo. Hapo ndipo panapatikana hisia ya kunusa kwa nyoka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yakhluqullahu ma yasha, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anaumba maumbile anayotaka kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yaqumu biidkhali lisanihi ila maikomon, kisha huyu nyoka akishatoa ule ulimi huwa anaurudisha ndani. Akirudisha ndani, una zile molekuli tayari ushanasa pale ndani, inakwenda kuna kajisehemu kanaitwa maikomon ndani ya mdomo wake, sawa. Baada ya kufika pale, liamalia fi tamyizi aljuz'iyat alkimiyaiyati daqiqa almawjudat fi alhawa, haka ndio kajisehemu kanakwenda kuchakata zile molekuli ambazo alizozinasa katika hewa. Alafu baada ya kuchakata, kwa sababu kanatumia kemikali hapa katika hali ya namna hiyo, sasa itampelekea yeye kubaini kwamba kuna kiumbe tena yuko mahala fulani, ndio anasogea taratibu katika hali za namna ile ili apate farisa yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nakwenda sawa?
Naam.
Allah anasema yakhluqullahu ma yasha, Mwenyezi Mungu anaumba vile anavyotaka katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa we mzee?
Naam.
Huyo ndo nyoka bana. Sawa? Sasa tukizungumza hii almaikomul ni nini? Almaikomul ni nini? Huwa aljihazu almas'ulu an tamyiz aljuz'iyat, ndio sehemu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumbia nyoka Kwa ajili ya kupambanua zile molekuli ambazo zilizonaswa katika ulimi wake, zinazipambanua vizuri. Tena allati iltaqataha, ambazo alizozinasa zilizonaswa lisanu na ulimi, watamyizuha, na kisha akaanza kuzipambanua, zinasemaje, zinampa taswira gani, zinamwambia nini katika hali za namna moja au nyingine. Huyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu hakikata, basi mjue Mwenyezi Mungu kupitia viumbe wake katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Wakasema mashekhe zetu, yatamakkanu jihazul maikomun min tahdidi masdari ljuziyat wa tahdidi ma idha kanat wa tahdidiha. Wakasema mashekhe zetu, yani imefahamika au inawezekana katika system ya hiyo almicromon ambayo kazi yake ni kuchakata zile molekuli ambazo zilizonaswa kupitia katika ulimi wake, min tahdidi masdarin juz'iyat wa tahdidiha idha kanat natijatu an hayawanin au nabatin au shay'in akhara. Hali hii itampelekea kufahamu na kutambua nyoka kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa ya kwamba hapo mahala kuna kitu, imma kuna mnyama, imma kuna mmea, imma kuna kitu chingine cha aina yoyote. Bwana nyoka anaelewa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Wabitali, kama hilo haitoshi, mashekh zetu akatuambia yastatiu thubanu istikhdama hadhihi alkhasiya, inawezekana kwa nyoka kutumia alkomon, yani ya almicromon, yani kuitumia hiyo micromon. Kwa nini? Kwa ajili ya yani khasia litahdidi mawaqii farisati, kwa ajili ya kufahamu kwa ufasaha wa hali ya juu mahala kilipo kiwindwa chake katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa nini? Kwa sababu miongoni mwa nyoka wapo nyoka ambao sumu yao sio kali sana. Akimgonga yule kiwindwa chake pap, basi yule kiwindwa ana dakika kadhaa atabaki kuwa hai, na wakati mwingine anaweza akakimbia kutoka pale mahala alipogongwa. Lakini mahala atapokwenda, kwa sababu sumu ya nyoka inaweza ikaenda ikashambulia katika moyo na ikashambulia katika ubongo kwa wakati mmoja, hivyo yani kiwindwa kinaweza kupoteza uhai kwa haraka zaidi. Sasa labda kitamove kutoka pale alipokwenda sehemu nyingine, akafia huko mahala pa kujificha. Sasa huyu nyoka alichokifanya, kwa kuwa ulimi wake unadaka nini, molekuli ambazo zinakwenda kuchakatwa katika sehemu inaitwa almaikomon, katika sehemu inayopatikana katika mwili wake. Hii sasa itampa taswira ya kwamba kiwindwa chake kipo mahala fulani. Kwa hiyo ataondoka na kwenda pale pale kilipofia, kwa sababu ana maarifa hayo kutokana na ile harufu inamuongoza kufika pale mahala biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda vizuri?
Naam.
Kwa hiyo hata akikimbia yule bado atapatikana tu, wala ye hana shida, hana shaka katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tena bidiqatin wa usuli ilaiha bisuhulatin, tena inampelekea kukipata kiwindwa chake kwa umakini wa hali ya juu, walwusuli ilaiha, na kukifikia hicho kiwindwa chake bisuhulatin, kwa wepesi wa hali ya juu kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Yani namna alivyo nyoka, namna anavyoziokota au kuzinasa zile molekuli kupitia ulimi wake, basi ana uwezo wa kujua kwa ufasaha ya kwamba hii harufu inatokea hapa, yani anakwenda pale palipo kweli na jambo husika, tofauti na sisi wanadamu namna tulivyo, eh? Yani wewe ukinusa ile harufu unaweza ukapata tabu, nasikia harufu kama panya kafa, unaanza kutafuta wapi wapi wapi, yani huna uhakika yani. Lakini yeye hayuko hivyo, yeye atakwenda ni pale mahala husika, kwa sababu harufu pale inapotokea ndo hapo hapo inapomwelekeza katika hali za namna. Lakini wewe utaanza kupata tabu kidogo, ni yuko wapi, yuko wapi, nasikia ni huku, ni kule, ni kule, yani hivyo unabahatisha bahatisha katika mazingira kama haya. Nyoka yeye habahatishi mzee, anakwenda moja kwa moja pale kwenye jambo lake husika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema yakhluqullahu ma yasha, anaumba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala Vile atakavyo na katika utendaji anaotaka ye Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama tutaisoma Qur'ani hivi harfiyan, bila shaka tutauona ukuu wa Allah subhanahu wa ta'ala na tutauona muujiza wa Qur'ani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Inshallah. Na mwisho kabisa niseme, ya Rabbi, tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Allah. Ikiwa haya tunayoyafanya Mola wetu tunapata thawabu, ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu apelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Insha Allah tukutane katika darsa lijalo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.